Washikadau katika maeneo ya Madogo na Maroro katika kaunti ya Tana River sasa wamelalamikia ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wasichana wa umri mdogo, hali ambayo inahitilafiana na masomo yao, huku ukosefu wa kituo cha kuokoa watoto ukichangia pakubwa kwa ongezeko la visa hivyo.
Katika kituo cha mafunzo cha Marvel eneo la Madogo, mwanafunzi Asha, ambalo sio jina lake kamili, amebahatika kurudi shuleni baada ya kujifungua. Akina dada hao waliomnusuru dhidi ya ndoa ya mapema wanampa ushauri nasaha kabla ya kujiunga na wenzake darasani. Yuko katika kidato cha tatu.
Ulikuwa ni watoto 10, watoto 4 tumeregesha, watoto 6 ndio bado tunaishi na wao tukipeleka shule. Kuna wengine tumepeleka masharani tu wanashona na tunakaa na wao, lakini bado sisi ndio tunasimamia hiyo watoto kama wazazi.
Kijijini, uchochole unaowakumba wakazi unaonekana peupe. Wazazi wamelaumiwa pakubwa kwa kushirikiana na fisi wanaowanyemelea mabinti zao, kando na ukeketaji wa wasichana unaochukuliwa kuwa ukomavu kwa watoto wa kike. Msichana huyu alipata mimba akiwa darasa la 5, sasa ni mama wa mtoto wa kike.
Tarehe 9 mwezi wa pili ndio kijana alimtorosha kutoka kwa shule. Baada ya mimi kujaribu kufuatilia maneno kupitia wale wanawake ambaye girl child ambao wanashughulika na hii kazi kupitia usaidizi wa wale, kanibidi kumshtaki huyo kijana. Muda wa mwezi 4 sikuweza kuweka ndani sababu nilikuwa nakanyagiwa na kiofisi upande wote. Baada ya mwezi 4 kumalizika, niliweza kwenda kwa DC Bura, nikapata barua kutoka kwa DC ya Bura kurudi hapa, nikapata nafasi ya kumweka kijana ndani.
Since she has already given birth and again willing to come back to school, we have agreed as an institution we'll still readmit her back. The girl was on sponsorship. We have also discussed with the sponsor concerning sponsorship and is willing to sponsor her again, which is good news for her.
Kwenye kipengee cha makosa ya jinsia, hukumu ya makosa ya kushiriki tendo la ndoa na mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 18 ni kalenda gerezani isiyopungua miaka 15 na zaidi iwapo ni mtoto wa chini ya umri wa miaka 16.
Hasa wale wazee ambaye wanaoza wasichana wetu mapema. Hiyo tabia tumepiga marufuku, na kila mzee ambaye atapatikana akihusika na jambo kama hilo, hatuta sita kama serikali kuchukulia hatua kali.
Nilichunguza, nikachunguza, nikajua mtoto kuna mahali anaishi. Nikamtuma mtu akaenda akaniletea yeye. Kuniletea, aliniletea akiwa amevaa Kiislamu. Nikamwambia kama iko shida gani? Akaniambia nimeolewa. Eh? Nimeolewa. Na nani? Na ile jina aliniambia sikuelewa, siwezi kuikumbuka. Alafu unaishi wapi? Naishi kwa bwana yangu. Nilipigia chifu wa Madogo simu. Nikamwambia huyu msichana ameolewa, nachunguza ameolewa wapi? Uniambie. Chifu wa Mororo hakuchunguza.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, asilimia 18 ya mimba zinazonakiliwa huwa za watoto wa umri wa miaka 18. Karibu ya wasichana 13,000 huacha shule kutokana na mimba za mapema nchini kila mwaka. Kaunti ya Tana River ni miongoni mwa kaunti zinazorekodi idadi kubwa zaidi ambayo huripotiwa kwenye msimu wa mwezi Disemba baada ya ukeketaji wa wasichana hao. Cecily Wakesho, KTN Leo Wikendi.